Ndio hilo hilo. Kwa hiyo please believe in him. Dada, hii account ni nyingine. Hapana Zuri, ni ya kwangu. Jamani, nikisa tu hapo nimeandika PLHIV. Jamani, nitaibadilisha, nitarudisha Cherry. Akija mtu wa kukuoa upo tayari. Mtu anaolewaga mara mbili. Mimi nina mwanaume jamani. Uyo. Lakini ndugu zake hawajui tumezio. Sijakuelewa hili swali, nimeliona mwishoni kabisa likiwa linaishia. Kwani dawa za HIV zinapiga kelele kwenye vikopo vyake haswa? Demons zinapiga kelele kweli kweli. Cute anasema rudisha Cherry, unatuchanganya. Sawa dia, nitarudisha. Bwana rudisha da Cherry jina. Sawa dia, nitarudisha. Guys, tap tap the screen, share the live. Haya, mnisaidie kutap tap jamani, mwachane na masuala ya kuachwa na kuachika sijui na nini. Dada, endapo watoto mke na mume wote wana virusi, je, watoto watakuwa salama? Ah, endapo mke na mume wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, of course, why not? Mnachotakiwa tu kufanya ni kutumia dawa kwa umakini basi. Tumieni dawa mfikie stage ya kuwa undetected, you're good to live. Yaani kinachotakiwa tu ni nyinyi kutumia dawa kwa usahihi. Ukitumia dawa kwa usahihi, kila kitu kinakuwa sawa. Mnisaidie kutap tap the screen. Unaweza kubadilisha jina lako la account ya TikTok? Ndiyo, unaweza kubadilisha, but not a username. Username yangu bado ni Mentor Cherry kama kawaida. I think even a username you can change it, eh? Yeah, you can. Umeolewa? Yes, nimeolewa. Haya, mnisaidie kutap tap the screen please. Tap the screen, share the live. Menifanya mpaka nimeacha kuandika vitu vyangu. Hizo dawa mnachukua baada ya muda gani? Inategemea na kila mtu. Kwa mfano mimi nachukua dawa kila baada ya miezi 6 kwa sababu tayari ni undetected, nimesha suppress the virus, so I'm good to live. Lakini kuna wale ambao wameanza dawa let's say mwezi uliopita. Kwa unakuta huyu anachukua dawa za mwezi mmoja, anaangaliwa kwanza, anawekwa kwenye utaratibu ili aweze kufuatiliwa. Madaktari wakisharidhika kwamba she is good or he is good, watakuwa wanampa dawa za miezi 3 au miezi 6. Unafanyaje ili kubadili? Oh, those process my friend, I'll be lying, nitakuwa nakudanganya. Eti ni kweli, eti ni kweli. Mimi nakupenda, nataka nikuoe. Asante sana, nimeshaolewa, sihitaji kuolewa. Hongera sana kwa elimu unayoitoa, asante. Watu wa Mungu, mimi sija hapa kuolewa, mimi niko hapa kuwafundisha. Sijui kama tunaelewana. I'm here to teach. I'm here to teach. I'm here to teach. Ile nanili email ndo ile ile uliotengeneza. Password ndo nataka nikupe. Ndo wameibadilisha. At 111, I think like this. I'm not sure. Haipo sawa, yeah, sure, network inasumbua. Mnisaidie kutap tap the screen kushare the live. You like.
Wifi isumbue. Hapo mnaniona? Nisipokee email yoyote. Mtandao unasumbua dada Cherry. Ya, mtandao unasumbua jamani. I know. I really know. Haya, mnisaidie kutap tap the screen.
Hii ndogo si ndogo.
I think. Wewe uliweka kubwa?
Sikumbuki.
I think ni ndogo, but the first password si ni ulitengeneza. Haya jamani, mnifollow please. Asanteni wote mnaonifollow. Wewe kama ni mgeni uko hapa hunifahamu, mimi naitwa Mentor Cherry, naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni mwaka wa 13. Uwe na group O sijui kitu gani, unapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wewe usiwe tu, usicheze safe huko utakiona cha moto. Okay. Kwa hiyo haijalishi una blood group gani, usipokuwa careful utapata maambukizi ya virusi vya ukimwi vizuri tu. Mungu azidi kukutia nguvu, sio rahisi jamani kabisa. Roy waambie, sio rahisi kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi at all. Tango Vina anasema upo mkoa gani? Nataka kuonana na mimi niko Dar es Salaam. Mimi na group AB huwa wanasema ni rahisi mimi kupata ukimwi. Je, ni kweli? White Angel, uwe group AB, uwe BC, uwe DA, uwe DF, uwe Z, ukifanya ngono zembe utapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukijilinda hautapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Simple as that. Mnisaidie kutap tap the screen please. Niliondoka hapa hewani ikaniondoa tu hewani. Haikawi kufanya tena hivyo jamani. Dawa ya mimba, mimi sihusiki na mimba hapa, nahusika na maambukizi ya virusi vya ukimwi tu. Mtu asiniulize swali tofauti na maambukizi ya virusi vya ukimwi tafadhali. Natap sana, mbona usemi asante? Asante sana Blue Nasir. Thank you. Eti ungejua na group. Anasema eti hata ungejua, hata ungekuja na group la maji lazima upate haki. Tell them lazima upate. Kwa nini mtoto anakaa tumboni miezi 9 na akizaliwa anakuwa na blood group tofauti na mama yake? Hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu mimi sio daktari, but for what I know watoto huwa tunafanana blood group na mama zetu. Kwa mfano mimi ni O positive na mamangu pia ni O positive. Ila bahati mbaya sana sijui my dad alikuwa ni nini, maana yeye ameshatangulia mbele za haki. Happiness Vyombo anasema nina mamangu mdogo anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni mnene vizuri, ana afya, huwezi kujua. Bahati mbaya sana mimi sio mnene, lakini hiyo ni vizuri. Unaishi wapi? Mimi naishi Dar es Salaam. Mimi napenda tuwe marafiki. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Namba ya simu iko hapo kwenye bio, lakini mimi nawe kuwa marafiki, mbona ni kitu kingine hicho? Watu wa Mungu, hivi mnayafahamu maisha kweli? Huwezi kuwa marafiki na a stranger person umemwona tu mtandao unataka kuwa rafiki yake. Are you for real? Haujibu meseji zangu. Glory, hizo meseji zako ziko wapi? Umetuma WhatsApp? Hapa ni hapa. Ulizaliwa nao? Hapana. Mimi sikuzaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, Juliana Munish. Haya, nisaidie kutap tap please. Tap the screen. Unaweza kutumia dawa kwa muda gani ili ukaje kufikia ukawapimwa havisomeki? Ili ikijaga. Nakupenda bure dada yangu, asante, nakupenda pia. Ehe, mnisaidie kutap the screen. Tap the screen kama uko hapo wewe.
I beg you. Wewe dada, Mungu akuweke hai. Wewe dada, Mungu akuweke hai, nitakupa zawadi kubwa sana. Unafanya kuniona mtu mpya na kupenda sana. Oh, asante dia. Kwani dada, ukikisi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukikisi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hawezi kukupa virusi unless muwe na vidonda. Naomba namba yako. Venus, namba yangu iko hapo kwenye bio yangu, kwenye page yangu. Mbona nasikia group O positive ni ngumu sana kupata maambukizi? Who said that? Hapa unaongea na Juliana Munishi. Mimi ni group O positive na ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapo utasemaje? Umependeza, asante. Na upendo wa mkono wa kulia. Huu. Thank you. Huu ndo mkono wa kulia, huu ni wa kushoto. Huu ni wa kulia. I love you to the moon. Halafu ni mzuri. Mwenyezi Mungu akuweke. Harriet Msambi, asante sana. Mnisaidie kutap tap the screen tafadhali. Naomba. Samani dada, utajuaje ushapata ukimwi? Naomba dalili zake. Ndugu uliyeuliza dalili za HIV, unaweza ukapata HIV na usio na dalili. Kwa hiyo the safety way ya kufanya ni wewe kwenda kupima maambukizi. That is a better way.